Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Alhamdulillahi alqail ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqail ittaqillah haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Rawahu Tirmidhi. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu muombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ningependa kuzungumza kilicho kichache ambacho kwamba ni katika yale mafundisho yetu tuliopewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayotusaidia sisi katika kuendesha maisha yetu ya kila siku. Nimeona nitoe hadithi chache iliyozoeleka, lakini imebeba vitu vingi kidogo ambavyo kwamba huenda vikatoa faida kwetu sisi. Pale Mtume aliposema ittaqillah haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhulqin hasan. Kwamba Mtume anasema ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, haithu ma kunta, popote ulipo, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie ovu jema litalifuta hilo ovu, wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, na tangamana na watu kwa tabia njema. Tukianza katika hili neno ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Katika neno hili unaweza kupita kwa ibara mbili. Ama unaweza kupita kwamba ittaqillah, kwamba hili neno ittaqillah ni mansubu na ala ta'dhimi, kwa vile Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mafuuli. Au unaweza ukapita ya kwamba hapa pana majazi, hapa pana majazi harfu mudhafu, au tunasema yani majazi mursal, ndio kwamba kuna neno hapa limeondoshwa, kwamba neno lenyewe ni iqab, itakiwa iseme ittaqi iqab Allah, ziogope adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa unapoliona hapa lafdhul jalala, neno Allah ni majururun ala, ni majururun bil hadfi, majururun bil idafa, imejurishwa kwa idafa. Unaona kwamba kuna neno liliondoshwa ambalo kwamba ni iqab, inatakiwa sema ittaqi iqab Allah, ziogopeni adhabu za Mwenyezi Mungu. Na ndio inafasiriwa hasa kwamba ziogopeni adhabu za Mwenyezi Mungu. Msimuogope Mwenyezi Mungu, ziogopeni adhabu zake. Sasa sema ittaqillah, si ndio? Anaendelea kwenye hadithi anasema haithu ittaqillah haithu ma kunta, muogope Mwenyezi au ziogope adhabu za Mwenyezi Mungu popote ulipo, vyovyote ulivyo, kwa hali yoyote uliokuwa nayo, uwe maskini, uwe tajiri, uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mweupe, uwe mweusi, kwa hali yoyote na vyovyote ulivyokuwa navyo, kwa hali yoyote na hali yoyote, kwa vyovyote ulivyo na hali yoyote uliokuwa nayo, unatakiwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hapo tunaona kwamba mlango kumaasi Mwenyezi Mungu umefungwa, kwa sababu mtu anatakiwa kila dakika awe yuko ndani ya twaa. Lakini binadamu kaumbiwa makosa. Lazima mtu kila unapojikuta uko katika twaa, lazima itakuwa kuna dakika labda hizo umemwasi Mwenyezi Mungu kwa jambo moja ama jingine. Hadithi haijakomea hapo, ikasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie ovu jema litalifuta hilo ovu. Maana ikatokea labda emergency umemwasi Mwenyezi Mungu, ufanyeje? Ndio ambao ulifuatishie ovu hilo jema, au ulifuatishie jema hilo ovu, lile jema litafuta ili ovu. Ndio kule akasema innal hasanat yudhibna sayiat, hakika mambo mema anaondosha mambo gani? Maovu. Hivyo.
Watbi sayi'ata alhasana, lifuatishie ovu jema litalifuta, alhasana tamhuha, hilo jema litalifuta nini? Ovu. Wa khaliqin nasa, natangamana na watu, bikhuluqin hasan, kwa tabia njema. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zinaonyesha makarimil akhlaq ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye ni mwenye kusifiwa na nini? Na tabia tukufu tangu azali. Kwa maana maneno ya Mwenyezi Mungu si ya tangu, na Mwenyezi Mungu kasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia tukufu. Yaani Mtume anahimiza tabia tukufu akiwa hali yeye yuko katika nini? Yuko katika tabia tukufu. Na huku kutangamana na watu kwa wema ndiko kunatakiwa kutumike sana katika maisha ya leo. Yaani hii hadithi imebeba vitu ambavyo kwamba vinatakiwa vitumike sana, ukamatane navyo katika maisha yetu ya leo. Mche Mwenyezi Mungu na pia utangamane vizuri na watu. Vitu hivi vinategemeana. Ukitangamana na watu kwa tabia nzuri utakuwa ni mcha Mwenyezi Mungu, na ukimcha Mwenyezi Mungu lazima utangamana na watu kwa nini? Kwa tabia nzuri. Hawezi kuwa ni mcha Mungu lakini waudhi watu, watukana watu, itakuwa haijaleta picha nzuri, taswira nzuri ya ule ucha Mungu wako. Kwa Mtume anasema wakhaliqin nasa bi khuluqin hasan. Utakapotangamana na watu kwa wema, utajenga heshima katika jamii, utakuwa ni mtu mwenye kuheshimika, si mtu mwenye kudharaulika, kwa sababu hata ukiwa ni ustadhi, shekhe na nini, lakini watu uishi nao vizuri, unawatolea maneno na nini, watu hawatakuheshimu. Kwa maana Mtume akaongeza hii wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kwa hayo tu yatatosha katika kuendesha maisha yetu ya kila siku. Atachukua nafasi kidogo katika maisha yetu ya kila siku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mzee Lali bwana, Sheikh Yusuf ndio mhadhiri wetu siku ile.
Naam bwana.
Sheikh Yusuf ndio mhadhiri wetu kule siku ile.
Nitaka kumweka Ushaisa huyu. Nani? Sheisa.
Basi atazungumza wewe.
Inshallah bwana, itakuwa bora sana inshallah.